الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، أرحبكم أولا في هذه البقعة المباركة، وهي بقعة التي بارك الله فيها، وهذا بيت من بيوت الله. ثم أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi ndugu mliohudhuria katika eneo hili ambalo ni lenye kubarikiwa, ambalo Allah subhanahu wa ta'ala humimina baraka zake ndani yake, ikiwa ni nyumba miongoni mwa nyumba yake. Kwanza kabisa tusisitizana na kuhusiana juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, sababu ndiyo wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa akiwahusia waliotangulia kabla yetu, pamoja na sisi tunahusiwa katika hilo. Ikhwatul iman, fa inna almuslima yanbaghi an yata'arrafa ala al-adab al-islamiyya al-hamida. Tufahamu kwamba Muislamu anatakikana kuzitambua adabu za Kiislamu zenye kusifiwa vizuri, liyataadaba biha, ili apambike nazo adabu hizo, wayunshia au yunashia alaiha abnaa, na pia baada ya kuzitambua aweze kuwalea watoto wake juu ya adabu hizo. Wakadhalika talibu alilmi alshar'i yanbaghi lahu dhalik, vile vile mwenye kuitafuta ilmu ya kisheria Yani mwanafunzi kwake pia inatakikana kuzitambua adabu hizo, lianna alilma wal adaba qarinan, kwa sababu elimu na adabu, haya mambo mawili ni mambo ambayo yanayoambatana daima. Elimu na adabu ni mambo mawili qarinani, yanayoambatana. Huwezi ukawa na ilmu alafu ukakosa adabu, au ukawa na adabu alafu ukakosa ilmu, basi utakuwa katika hali ambayo haikukamilika vyema. Kwa hiyo ni mambo mawili ambayo kwa talibul ilmi shar'i, mwenye kuitafuta ilmu ya kisheria, au kwa Muislamu awe wa kiume au awe wa kike, awe mdogo au mkubwa, inatakikana kuyafahamu mambo mawili haya. Fala yajmulu bitalibil ilmi, haipendezi kwa mwenye kuitafuta ilmu au vile vile kwa Muislamu an yajhala al-adab al-islamiyyah al-manqulata 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuto kufahamu. Haipendezi kwake yeye kuwa hafahamu na hatambui kuzitambua adabu za Kiislamu zilizonukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Muislamu lakini la yaarif hadha, hatambui kabisa jambo hili, adabu zilizochukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye hana habari nazo, hayupo kabisa katika kuzitambua, haipendezi. Wa min ajli dhalika kana taalif kitab sahih al-adab al-islamiyya, kwa ajili hiyo wanawazuoni wakajitahidi kutunga vitabu mbalimbali vinavyohusiana na adabu. Vipo vingi sana, miongoni mwavyo ni kitabu Sahihu al-Adab al-Islamiyya, kitabu kilichoandikwa kapewa jina Adabu Sahihi za Kiislamu, lifadilati Sheikh Wahid Ibn Abd Salam bin Bali Al-Hanbali hafidhahu Allah, ambacho ni kitabu cha Sheikh Wahid Ibn Abd Salam bin Bali, Allah muhifadhi. Ni kitabu nafis, kitabu chenye thamani kubwa mno, kimekusanya adabu sahihi za Kiislamu ambazo ukiwa nacho na kukusoma na kuzifahamu adabu hizo, sasa saufa tanfa'u, tanufaika. Wama maana al-adab? Adab maana yake ni nini? Qala al-Munawi, amesema al-Allama al-Munawi, maana ya adab, ingawaje adab ina maana nyingi, lakini katika maana aliyotoa al-Allama al-Munawi anasema huwa ma yahsulu lin-nafs. Adab ni jambo ambalo linapatikana kwa mtu, ma yahsulu linnafs, jambo ambalo linapatikana kwa mtu, min al-akhlaqi al-hasana, katika tabia nzuri, sawa sawa ziwe za kimaneno au ni za kivitendo, yale ambayo yatapatikana kwa mtu katika tabia njema, tabia nzuri, ima ziwe ni za kimaneno katika kuzungumza kwake au ni za kimatendo katika utendaji wake. Wal ulumi almuktasaba, kupitia elimu sahihi aliyoichuma. Hizi ndio zitakuwa ni adabu zilizokuwa salim, na hiyo ndio maana yake aliyoitoa Al-Allama Al-Munawi, wa huwa yashrahu qawla an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wakati alipokuwa akisherehesha kauli Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ameniadabisha Mola wangu, yani amenifunza Mola wangu adabu, fa ahsana ta'dibi, na akazifanya vizuri adabu hizo. Wa huwa dhaif al-isnad, ingawaje hadithi hii isnadi yake ni dhaif, hadithi hii isnadi yake ni dhaif, walakin al-ma'na sahih, lakini maana yake ni sahihi. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, ameyasema hayo Ibn Taymiyyah, Allah amrehemu. Hivyo hadhihi al-adab, tufahamu kwamba hizi adabu minha ma huwa wajib, kuna ambazo ni za lazima, yani kila mmoja anapaswa kuzitekeleza na kuzifuata. Wa mustahab, na zipo ambazo ni sunna. Wa minha ma huwa muharram, na zipo nyinginezo ambazo ni haram, yani zinatakiwa kuachwa. Wa makruhun, na zipo ambazo ni makruh. Wa minha ma huwa mubah, lakini pia zipo ambazo ni mubah, ni halali. Wa sawfa nuwadih insha Allah almaqsuda minha, tutazifahamisha na kuziweka wazi insha Allah makusudio ya adabu hizo. Kullun fi mawdhi'ihi, kila moja katika nafasi yake insha Allah. Wakhtartu hadha alkitab, na mimi nimechagua kitabu hiki lianna aladab alislamiyya, kwa sababu maudhu' inahusiana na adabu za Kiislamu wasilatun min wasaili at-tarbiyati adh-dhatiyya, ni njia au ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu kuweza kuleleka katika tarbia, malezi sahihi. Adab wasila ni njia miongoni mwa njia za kimalezi sahihi. Wa rabtun lisharia, na kudhibiti vizuri sheria, bil hayati al-amaliya, kwa maisha ya kivitendo. Kwa hiyo ukiwa utajifunza adab na kuzitekeleza katika maisha yako kivitendo, basi yatakuwa ni malezi mazuri mno uliokuwa umeyachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na utakuwa umedhibiti sheria kwa usahali mkubwa mno, yani kwa wepesi. Hivyo kitabu ambacho tupo nacho kama nilivyokitaja ni Sahihul Adab al-Islamiyya, nazungumzia adabu sahihi za Kiislamu. Nimechagua kitabu hiki fa inna shaba, kwa sababu kijana wa Kiislamu idha arada an yabdaa fi tariq al-istiqama, anapotaka kuifuata njia iliyonyooka, kijana wa Kiislamu anapotaka kuifuata njia iliyonyooka bisidqin wa ikhlas, kwa ikhlas, yani kwa ukweli kabisa na kwa utakaso, yani akawa anakusudia kuifuata njia ya sawasawa. Kijana wowote anayeitaka njia ya sawa kwa ukweli na kwa ikhlas, baada yasalu ahla alilmi, huwa anaanza kuwaulizia wanawazuoni, huwafuata wanawazuoni na kuwauliza anil ibadat. Kwanza anaanza kuwauliza kuhusiana na ibada mbalimbali. Anauliza kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatawadda, Mtume alikuwa anachukuaje udhu? Wa kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli, Vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswali? Wa kaifa kana Rasulullah sallam yasum, vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunga? Wa kaifa kana Rasulullah sallam yahujju, vipi alikuwa Mtume anatekeleza ibada ya hija? Wa kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqumu al-layla, na vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimama visimamo vya usiku? Wa kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u al-Qur'an, na vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaisoma Qur'an? Wa hakadha fi jami'i al-ibadat, hivi ndivyo anapokuwa kijana mwenye kuitaka njia ya sawasawa kwa ukweli na kwa ikhlas, kuanza kufuatilia katika upande wa ibada kwa kuwauliza ahlul ilmi masala kama haya. Lengo nini? Liyaktadiya bihi sallallahu alayhi wasallam, ili apate kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayataassa bifi'lihi, na akapata kuliwazika, kupata ruwaza njema kwa vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayafalu sunan, akawa ni mtekelezaji mzuri wa vitendo vya Mtume au sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayabtaida anil bid'i, na kujiepusha kutokamana na bid'a. Fayas'adu fi dunya wal akhirah, ikawa ni sababu ya yeye kupata furaha au kufikia wema, kuongoka hapa duniani na kesho akhera. Huyu ni kijana mwenye kuitafuta haki na kutaka kufahamu namna gani njia ya sawasawa anaweza akaidiriki, na njia anayotakiwa kuitumia ni kuwauliza ahlul ilm, wanawazuoni kuhusiana na haya yanayofungamana na ibada, namna gani Mtume alivyokuwa akifanya, sio vipi alikuwa anafanya babu na baba au alani wa fulani wa ghairi, sio hivyo. Kijana huulizia kuwafuata ahlul ilmi, kuuliza kuhusiana na Mtume alikuwaje katika swala, alikuwaje katika udhu, alikuwaje katika saumu na ibada nyinginezo. Kadhalika yasalu anil muamalat, akishafahamu yanayohusiana na ibada kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huulizia kuhusiana na muamalat, mambo ambayo ni ya muamalat yanafungamana baina ya mtu na mtu mwingine, ili aweze kuamiliana vizuri na watu wa karibu yake na jamii kwa ujumla. Fayasalu kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabi'u wa yashtari, huulizia namna gani alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anauza na kununua. Anauliza, si jambo la kulidharau. Mtume alikuwa anauza vipi? Uslub albay', uslubu wake wa kisheria katika bei upoje? Na tunaambiwa Mtume alikuwa anafanya biashara, alifanya biashara, utaratibu wake ulikuwaje? Wayashtari, na ananunua, wayuqridu wayaqtarid, na pia Mtume alikuwaje katika hali ya kukopa na kukopesha? Wa madha faala au qal, na nini alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam au amefanya katika masail alwaqf, mambo ya waqf, alikuwaje, anapokeaje wakfu, taratibu zake zipoje? Walhiba, katika mambo ya hiba, kutoa, kutunuku mtu kumpa kipawa bure, kuzawadia. Wazawaj, pia huuliza kuhusiana na Mtume alikuwaje katika muamalat, katika mwongozo wake wa kimaneno na kivitendo katika masala ya ndoa. Watalaqa, na masala ya talaka. Walidda, na ida. Wanafaqat, na matumizi ya majumbani, alikuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nahwi dhalika, na mfano wa haya.
Kijana aliyekuwa anahitaji njia ya sawasawa anaulizia kwa ahlul ilmi kuhusiana na haya, Mtume alikuwaje? Fayaktadi bihi sallallahu alaihi wasallam fil muamalat, anabakia katika hali ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miamalat, sio kuwaiga watu, jamii sasa hivi inavyoendesha haya masaili au inavyofanya, huyu kagombana na huyu, huyu kafanya kadha, huyu kafanya kadha. Haangalii Mtume alikuwaje katika mfumo wa jambo hili ili yeye kupata njia ya kupita. Kadhalika yasalu anil akhlaq, kijana mwenye kuitafuta haki na usawa huulizia vile vile kwa ahlul ilmi kuhusiana na tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kiacha ibada baada ya kuzifahamu, muamalat baada ya kufahamu mambo ya muamalat, anauliza kuhusiana na akhlaq, tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa kanat akhlaquhu, zilikuwaje tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maa zaujatihi, pamoja na wake zake nyumbani alikuwa na tabia gani? Wa abnaihi, na pamoja na watoto wake alikuwa anaamiliana nao vipi tabia zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa jiranihi, na majirani zake anaishi nao vipi? Wa kaifa kana yaamuru sallallahu alayhi wasallam bimuamalati alwalidain, na vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana amiliana au anaamrisha muamala, yani kushirikiana kuwa pamoja na wazazi wawili, Mtume anafundishaje? Wal arham, vipi kuweza kukaa na ndugu. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Huulizia kijana mwenye kuitaka haki, fayaktadiya bihi sallallahu alayhi wasallam fil akhlaq, ili apate kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia. Thumma yasal anil adat, kisha huuliza jambo la nne kuhusiana na mambo ya kawaida, mambo ambayo yanahukumiwa ni ya mubah, ni ya kihalali. Anauliza kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaakul wa yashrab wa yanam wa yalbas wa yamshi wa yajlis wa yatakallam wa yusafir wa yarkab. Vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakula, yani ulaji wake, utaratibu wake kwenye kula, anakula kula vipi, anakunywa vipi, akitembea mwendo wake anatembeaje, akikaa kitako katika vikazi mbalimbali anakaaje, akizungumza anazungumza vipi, akisafiri anasafiri vipi, na hata akipanda kipando anafanyaje, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo katika mambo ya mubah. Kijana aliyesimama sawasawa na kuitaka haki huulizia haya masail liyaktadiya bihi fi adatihi sallallahu alayhi wasallam, ili apate kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ada, katika mambo ya kawaida. Fa idha iktada ar-rajul bin nabii sallallahu alayhi wasallam fi dhalika kulli, basi kijana mtu Muislamu atakapoweza kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya mambo yote tuliyozungumza, ambayo ni ya ibada, ni ya muamalat, ni ya akhlaq, ni ya adat, akafuatilia vizuri kwa ahlul ilmi, kwa wanawazuoni, akafahamu namna gani alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya, kana mustaqiman multaziman, basi atakuwa mtu huyo ni mwenye kusimama sawa sawa na ni mwenye kulazimiana na muongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sairan ala tariqi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni mtu ambaye mwenye kuipita njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salikan sabila alhuda, na ni mwenye kuifuata njia ya uongofu.
Sa'iyan ila aljanna, mwenye kuelekea na kukimbilia kuikimbilia pepo. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, uthibitisho wa hayo ni pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, atakaye nitii mimi katika maamrisho na makatazo na mfumo ambao mimi ndio namuelekeza kuwa ndio mfumo wake wa kimaisha, atakayenitii mimi dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na mwenye kuniasi mimi akaenda kinyume na utaratibu wangu, basi huyo amekataa kuingia peponi. Na hadithi ni sahih, rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Haya yanatakiwa kwa kila Muislamu ayafuatilie, ayafahamu vizuri. Ni ilmu kubwa sana, na atajifunza ndani yake adabu muhimu ambazo kupitia adabu hizo atasimama katika njia ya sawasawa na atafuata uongofu na ataifikia pepo ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa adabu ambazo tunatakiwa kuzifahamu na tutaondoka nazo kwa siku ya leo, na ndiyo lubbul mawdhu', yani kiini cha maudhui yetu. Napenda nianze na adabu listiqadh, adabu za kuamka minan naum, adabu za kuamka kutoka usingizini. Zimekusanywa jumla ya adabu nne ambazo kila Muislamu kupitia adabu hizo anatakiwa kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio unaamka holela holela, yani shaghla baghla, yani ueleweke. Wewe Muislamu unatakiwa kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa yastayqidh min an-nawm, namna gani alikuwa anaamka kutoka usingizini. Na Sheikh ametukusanyia adabu nne. Adabu ya kwanza, isma' wa, isikilize na uhifadhi na uidhibiti vizuri kuanzia leo, isiwe ni yenye kukupita. Dhikrullah inda al-istiqadh, adabu ya kwanza ni kumshukuru Allah inda al-istiqadh, wakati wa kuamka, ay inda al-intibah min an-nawm, wakati unapozinduka kutoka katika usingizi wa usiku ule, unatakiwa kumtaja Allah, kumshukuru Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa akifanya katika maisha yake na mfumo wake wote alivyokuwa akiishi. Lakini sisi tujiulize, mara ngapi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuamka? Mwezi mzima inaweza ikawa mara moja au mara 10 au mara 5 na zisizohesabika, lakini hatuna guarantee ya kila siku tunapoamka kutoka usingizini kumtaja Allah au kumshukuru Allah. Rawa al-Bukhari, imepokelewa hadithi na al-Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari wa huwa amirul mu'minin, kiongozi wa waumini fi hadith, katika masala ya hadithi. Wa huwa Abu Abdullah, jina lake ni Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn al-Ahnafi Bardizbah al-Ju'fi maulahu. Huwa ni Imam al-Bukhari. Amepokea hadithi an Hudhaifa radhiyallahu anhu, kutoka kwa Hudhaifa radhi za Allah ziwe juu yake.
Hudhaifa ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye ni Hudhaifa ibn al-Yamani ibn Jabir al-Absi. Aslama radiyallahu anhu huwa wa abuhu. Hudhaifa alislimu yeye na baba yake. Wa arada shuhuda Badr, na walitaka wote wawili kushuhudia vita vya Badri. Fasaddahuma almushrikun, lakini washirikina waliwazuia. Washahida ghazwat Uhud, wakaja kushuhudia vita vya Uhud. Hudhaifa ibn al-Yaman amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha akhadha madja'ahu, anapo yaendea malazi yake, anapoanza kulala, ay anapokwenda katika tandiko lake, katika godoro lake, kitanda chake, anapopanda kitandani, minal layl, katika kutafuta usingizi wa usiku, katika baadhi ya nyakati za usiku, wadaa yadahu, alikuwa Mtume anaweka yadahu ay kaffahu al-yumna, kiganja chake cha mkono wa kulia, tahta khaddihi, chini ya shavu lake, ay al-ayman, shavu lake la kulia anaweka hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapolala anaweka kiganja chake cha mkono wa kulia chini ya shavu lake la upande wa kulia, kwa maana anaanza kulalia upande gani? Upande wa kulia. Fasal nafsaka kaifa tanam, jiulize wewe nafsi yako unalalaje? Au ndio umerudi kazini umechoka hoe hahe, haukumbuki chochote, unajirusha tu kitandani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha utaratibu wa kulala. Lala, naanza kulalia upande wa kulia, kwa maana huu ndio utaratibu tuliopata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa wale ambao wapo wamejaliwa ndoa, basi kwa maana mtapanga swafu kuelekea upande mmoja wote, wanandoa kuelekea upande mmoja wote, mnalalia upande wa kulia, sio yule kaelekea kule, yule kaelekea kule. Utaratibu tayari tulishafundishwa kupitia vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikitokea hapo katikati umegeuka umekwenda hivi, basi la basa bihi, kuna tatizo. Lakini awal bidayati an-nawm, mwanzo wa kuanza kulala, basi uanze kulala katika utaratibu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Hudhaifa anasimulia alikuwa anaweka Mtume sallam kiganja chake cha mkono wa kulia chini ya shavu lake la upande wa kulia, thumma yaqul, kisha anasema Allahumma, aya Allah, ewe Allah, bismika, kwa jina lako, ay kwa kulitaja jina lako moja kwa moja kwa ulimi wangu, bila kusahau kulitaja jina hilo wala kughafilika ndani ya moyo wangu. Bismika, kwa kulitaja jina lako, amutu, ninakufa. Na imetangulizwa kutamkwa neno na Mtume amutu, yani kufa, kwa sababu kufa ndiyo ndugu wa usingizi. Kifo ndugu yake ni nani? Usingizi. Yani wewe ukilala ndio unamfuata ndugu yake kifo. Kwa hiyo ndio maana Mtume akasema bismika Allahumma amutu, akatanguliza neno kifo, sababu ndio kitendo ambacho wewe unakifuata wakati huo. Wa ahya, kisha ninakuwa hai. Kwa hiyo kuwa hai ni kitendo cha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akitaka, anapotaka kukuamsha. Kwa haya ni maneno ya kuyasema wakati unapolala, Allahumma bismika amutu wa ahya, au wengine wanasema bismika Allahumma amutu wa ahya. Ni yale yale, ni riwaya tofauti. Allahumma bismika amutu wa ahya. Anasimulia Hudhaifa kwa Mtume alikuwa akisema hivyo. Wa idha staiqadha, na Mtume anapoamka, Aidha intabaha min naumihi, anapozinduka kutoka katika usingizi wake huo usiku, qal, anasema alhamdulillah, yani shukurani, sifa njema zinamstahiki Allah kwa kule kumpatia mtu neema ile ya kupata usingizi, mapumziko mazuri na kuondosha kile ambacho kilikuwa kinampata kwenye mwili wake ya uchovu na taabu. Baada ya kulala akapumzika, mwili ukarudi katika hali nzuri, anatakiwa kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, sifa njema zinamstahiki Allah, alladhi ahyana ba'da ma amatana, ambaye ametuhuisha sisi baada ya kutufisha. Alladhi ahyana ba'da ma amatana, ambaye ametuhuisha sisi baada ya kutufisha. Yani baada ya Allah kumrudishia mja huyu nguvu na haraka, anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo jambo alilomfanyia. Wa ilaihi nushur, na kwake yeye Allah ndiyo kuna kufufuliwa. Wa ilaihi nushur ay alba'th yawm alqiyama wal ihya'u ba'da al-imatati, kwake yeye Allah ndiyo kunapatikana kufufuliwa, yani Allah ndiye atakayetufisha kisha baadaye kutufufua. Na kuamka ni alama miongoni mwa alama ambazo zinajulisha kuwa Allah anaweza kutufufua. Yani kama wewe huamini kufufuliwa, hebu jitafakari wewe mwenyewe, unapolala unaenda wapi? Alafu unarudije rudije? Kwa hiyo Allah ndiyo anayefanya kazi ya kukufisha na kukuhuisha. Kwa hiyo ikiwa Allah anaweza kukufanyia hivi yaumia, kila siku, kaifa la yastati' an yastayqidhaka min naumika almaut, vipi asiweze kukuamsha wewe katika usingizi wako wa kifo, akakufufua akakurudisha katika ule uhai uliokuwa nao mwanzo, kwa muda wote uliokuwa wewe umekaa kaburini. Kwa Allah ni sahali mno. Kwa hiyo hii ni adabu ya kwanza, na ushahidi wake ndiyo hadithi hii aliyopokea Hudhaifa ibn al-Yaman. Na ndani ya adabu hii kuna faida ambazo zinapatikana katika hii hadithi. Faida ya kwanza, yambaghi an yakuna al-abdu inda naumihi, inatakikana mja awe wakati wa kulala kwake dhakiran lillah ta'ala mutahayyian lilmaut, awe ni mwenye kumtaja Allah na kujiandaa kwa ajili ya umauti. Yani unamtaja Allah, unasoma dua, unajiandaa kwa ajili ya kifo. Wangapi wanalala alafu hawaamki tena? Wapo wengi, sio mpaka uumwe. Wapo wengi wanaolala alafu hawaamki tena. Kwa hiyo unamtaja Allah kwa kujiandaa na mauti, li'annahu khatimatu amrihi wa amali, kwa sababu hilo ndiyo jambo ambalo linahitimisha jambo lake. Mambo uliokuwa ukiyafanya na matendo yako yanahitimishwa na kulala. Wa inda tanabbuhihi, na wakati unapozinduka, hamidan lillah wa shakiran ala fadlihi, unatakiwa kumsifu Allah na kumshukuru kwa fadhila zake. Wa yatadhakkaru bil yaqdati ba'da an-nawm, na baada ya kuamka unatakiwa ukumbuke al-ba'th ba'da al-maut, kuwa kuna kufufuliwa baada ya kufa. Hii ni faida tumeipata katika hadithi. Faida ya pili, yambaghi lil'abdi an ya'lama anna marji'a al-khalqi kulluhu ila maulahu, inatakikana kwa mja afahamu kwamba marejeo yake yote au marejeo ya viumbe vyote yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe ambacho kitaponyoka kitaenda kwingine, bali viumbe vyote vitaelekea kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Faida ya tatu, taqriru mabda al-ba'th ba'da al-maut, kuthibiti chanzo cha kufufuliwa. Yani tumepata kufahamu ndani ya hadithi kwamba Allah atatufufua na chanzo cha kufufuliwa ni mtu kufa, na uthibitisho wake ni mtu anapolala. Faida ya nne, fi hadha alhadith dalilun Ala alhikmati alazima, ndani ya hadithi hii kulikuwa na dalili ya hikma kubwa fi hadha an-nawm, kupitia huu usingizi, alladhi ja'alahu Allahu rahatan lilbadan, usingizi ambao Allah aliujalia kuwa ni raha ya kiwiliwili, amma sabak, kuhusiana na kazi tulizofanya ambazo zimetangulia kwa mchana, wa tanshitan lilbadani fima yastaqbal, na kuandaa mwili, kuupa uchangamfu mwili katika mambo ambayo yatakuja baadaye au kazi tutakazozifanya baadaye. Kadhalika yudhakiru aidan bilhayati al-ukhra, usingizi unamkumbusha mtu maisha mengine. Yudhakiru bidhalika, unamkumbusha idha kumta min qabrik, utakukumbusha wewe pale utakapokuwa wewe umesimama kutoka katika kaburi lako, baada mautik hayyan ila Allah azza wa jalla, kuwa utasimama aliyakuwa uko hai kumwendea Allah azza wa jalla. Faida ya tano ambayo inapatikana katika hadithi hii, istihqaqu Allah ta'ala li jami'i anwa'i al-mahamid, kuwa Allah anastahiki sifa njema, sifa zote njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni adabu ya kwanza ya kuamka kutoka usingizini, nayo ni kumshukuru Allah au kutaja jina la Allah wakati wa kulala na wakati wa kuamka. Ingawa katika hadithi tumepata faida na wakati wa kulala Mtume alikuwa anasemaje, ila baada ya kuamka wengi sana hawakumbuki, wengi hawakumbuki. Adabu ya pili miongoni mwa adabu za kuamka kutoka usingizini, faqu uqadi shaitan, ni kuyafungua mafundo ya shaitani. Jiulize, unayafunguaje mafundo ya shaitani? Hii ni adabu ya pili, kwa shaitani kumbe anafunga mafundo, unatakiwa kuyafungua mafundo hayo. Na hapa ndio penye kusikitisha mno kwa Waislamu, maal asafi shadid, wengi Waislamu hawatambui hili. Fa fi sahihain, imekuja hadithi katika sahihi mbili, sahihu al-Imam al-Bukhari wa sahihu al-Imam Muslim. Sahihi Imam Bukhari na Imam Muslim, alladhani huma asahhu al-kutub ba'da al-Quran al-azim, vitabu ambavyo ni vitabu sahihi baada ya Qur'ani tukufu. Ndani ya sahihi mbili hizo imekuja hadithi an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abi Huraira, Allah amridhie. Abu Huraira jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dawsi, hili ndio jina la Abu Huraira. Aslama ama Khaybar wa shahidaha wa lazama radiyallahu anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa'tana bihadithi. Huyu alislimu katika mwaka wa Khaybar, wa vita vya Khaybar, na alishuhudia na alilazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akadhibiti hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Ibn Umar akawa anasema alikuwa Abu Huraira ndiyo anayelazimiana na Mtume zaidi na mjuzi wetu kwenye hadithi. Wanawazuoni wakanukuu wakapokea kutoka kwa Abu Huraira kwamba amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban hadithi 5374. Huyu sahaba Abu Huraira anasimulia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yaqidu ash-shaytan, anafunga shaytan, ala qafiyati ra'si ahadikum, juu au ndani ya kichogo cha kichwa cha mmoja wenu. Humu ndani ya kichwa anafunga shaytan, na shaytan anayekusudiwa ima ni yule alqarin, yule ambaye unaambatana naye yaumian, kila siku. Qarin anaitwa qarin, yani unaambatana naye katika amali zako, au ghairihi min awani shaytan, ay shayatin au shaytan, au mashaitani wengineo ambao ni katika wasaidizi wa shaytan. Mtume anasema huyu anafunga katika kisogo cha mmoja wenu.
Yani mwishoni mwa kisogo chake, ambayo ndio sehemu inayodhaniwa kuwa hiyo anakuwa mwanadamu mara nyingi usahau sahau, na ndio maana mtu atakidondoka kichwa chake, kutumia kichwa chake kudondokea kisogoni, unakuta mara anazimia au mara fahamu zinapotea, sababu huko ndiyo mahallul wahima, sehemu ambayo ya kusahau sahau inapatikana huko, wa mahallu tasarrufiha, na ni sehemu ambayo utendaji wake mwingi unapatikana huko. Kwa hiyo anakutumia huko shaitani, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo ni karibu zaidi kuitikiwa wito wake na mambo yake anayoyataka. Kwa hiyo anafunga ndani yake, idha huwa nama, atakapokuwa huyo mmoja wenu amelala, thalatha uqadin, mafundo matatu. Shaitani anafunga mafundo matatu. Mtume ameyataja kwa idadi, ima kwa kufanya taqyidi hii kwa kutilia mkazo, au kwa kukusudia kwamba anataka kuyafungua hayo mafundo matatu kwa mambo fulani, akuongoze wewe mambo hayo matatu ya kuweza kuyafungua hayo mafundo matatu. Mtume anasema yadribu kulla uqadin au yadribu kulla uqdatin alayka laylo, analolifunga kulipiga fundo hilo huku akisema kukuambia wewe, alaika lailun tawil, bado usiku ni mrefu, yani bado muda upo. Farqud, la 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 la, anakwambia hivyo. Akifunga fundo la kwanza anasema alaika lailun tawil farqud, bado muda upo, bado unayo nafasi ya kulala, waktu muttasi', bado wakati ni mrefu mpana, nafasi unayo, farqud, lala. Ndio wewe pale unaamka unaangalia saa, bado kidogo, unamtii nani? Shaitani katika maneno yake, tayari anakupepea na kukuchombeza, kukuambia kwamba alaika lailun tawil farqud, unao siku mrefu bado, lala. Mtume anasema fa in istayqadha, huyu mja au mmoja wenu atakapoamka, fadhakara Allah, yani akaacha kumtii shaitani maneno yake, akaamka kwa nguvu na akamtaja Allah, yani akashukuru, akasoma ile dua niliyotangulia kuisoma, akamtaja Allah, ima kwa dua ile au kwa dua nyingine yoyote au kwa maneno yoyote. In hallat uqdatun, linaondoka fundo la kwanza. Infatahat, maana linafunguka lile fundo la kwanza unalifunga nani? Shaitan. Umelifungua kwa nini? Kwa dua. Hiyo ndiyo password ya kufungua fundo la kwanza alilolifunga shaitan. Fa in tawadda, baada ya kusoma dua mmoja wenu akaamka na akaenda kuchukua udhu, udhu huu wa swala ambao tunaswali sisi. Fa in tawadda, umehusishwa udhu kama udhu. Ama kwa yule ambaye ataamka na janaba, basi atahusishwa na kuoga. Ama yule ambaye ataamka katika hali ya kawaida atahusishwa na udhu. Kwa hiyo Mtume anasema fa in tawadda, baada ya kusoma dua atakapochukua udhu, in hallat uqdatu, linafunguka fundo la pili la shaitani lilifunga, linafunguka kwa kupitia nini? Kuchukua udhu. Fa in salla, na atakapoondoka kwenda kuswali, ima iwe sawasawa ni swala ya sunna akaswali rakaa mbili, au ya faradhi swala ya asubuhi. In hallat uqdatun, linafunguka fundo la tatu. Tayari umemalizana na mafundo matatu aliyoyafunga shaitani. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tujiulize sisi ni watekelezaji wa haya? Tunakamilisha utaratibu huu ili kufungua mafundo yote? Mtume akasema fa asbaha, mja huyu anapoamka katika hali hii akayatekeleza haya, fa asbaha nashitan, Basi anaamka anapambazukiwa asubuhi hali ya kuwa ni mwenye uchangamfu. Maana yake lahu surur, amejawa na furaha, bima wafaqahu Allahu lahu min at-ta'a, kwa vile alivyomwafikisha Allah katika utendaji wa matendo mazuri, wa bima wa'adahu min ath-thawab, na yale yaliyomwahidi Allah katika malipo ya thawab, wa ma zala anhu min uqadi shaitani, na vile alivyomuondoshea Allah katika mafundo ya shaitani. Maanake ameweza kusimama, amesoma dua, ameswali, amechukua udhu, hizi zote ni taa, na Allah akamwezesha kumpa malipo kupitia matendo hayo na kumuondoshea mafundo ya shaitani. Anaamka hali ya kuwa ni mwenye furaha. Tayyiban nafs, Mtume akaendelea kusema anaamka katika nafsi iliyokuwa nzuri, anakuwa na furaha. Wa illa, na ikiwa si hivyo, yani in lam yaf'al kadhalika, ikiwa mtu ataamka hakuyafanya hayo, bal taraka dhikr wal wudu was sala, bali akawa ameacha yote mambo matatu, hakuna kumshukuru Allah wala hakuna kuchukua udhu wala hakuna kuswali, yeye ameamka tu. Ikiwa hatofanya hivyo, asbaha khabitha nafs, ataamka hali ya kuwa nafsi yake ni mbovu, ay mahzunul qalbi kathirul hammi, yani moyo wake umejawa na huzni, mwenye malalamiko mengi, majanga hayamwishii, kulalamika kwingi, uchovu mwilini, kaslan. Mtume anasema anaamka hali ya kuwa ni mvivu. Hii hadithi inatufundisha kuwa shaitan harisun, ni mwenye pupa mno katika kazi yake, anajitahidi kutaka kuzibakisha athari ndani ya ubongo wa mtu, ndani ya kichwa cha mtu, ili aweze kumwendesha anavyotaka. Yani kama anaweka security yake, anaweka loki zake na vitu vyake ili akuendeshe anavyotaka siku nzima. Lakini utakapokuwa wewe umefuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa anaishi, anayoyafanya na aliyotufundisha, basi utasalimika na haya anayoyakusudia sheitani. Hadithi hii inatupatia faida nne ndani yake. Faida ya kwanza, taqriru mabda wujudi shayatin, kuthibiti uwepo wa mashaitani. Tumeona katika hadithi kwamba kumbe mashaitani wapo na wanajuhudi juu ya kutudondosha katika taa. Faida ya pili, adhimu amri idlali shaitani libni adam, ukubwa wa upotoshaji wa shaitani kwa mwanadamu. Shaitani anajitahidi mno kumpoteza mwanadamu. Kwa hiyo tunafahamishwa kuwa shaitani anayafanya hayo, lengo ni kutupoteza. Faida ya tatu, filatul wudu was-salah, ukubwa na ubora wa kitendo cha kuchukua udhu na kuswali. Tumeona kuwa kuchukua udhu na kuswali ndio security au ndio lock na password ya kutoa mafundo ya nani? Ya shaitani. Si kwa namna nyingine, si kwa kukiflashi kichwa wala kwa kupiga makelele wala kuendelea kulala, bali katika mambo ambayo yanafungua mafundo ya shaitani ni yale aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi utayafahamu? Ni kukaa chini, kufahamishwa na ahlul ilmi, ukakaa ukasoma vizuri, ukafahamu masail haya. Faida ya nne tulipata katika hadithi hii, hirsu nabii sallallahu alayhi wasallam, pupa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ala ibadi shayatin an ummatihi, pupa ya Mtume juu ya kuwaweka mbali mashaitani na umma wake.
Mtume kutufundisha sisi mambo haya ni kuwa anataka kutuweka mbali sisi umma wake na mashaitani. Anawafunga mashaitani doki ya kuweza kutufikia sisi na kutuendesha vile anavyotaka. Kwa hii ni juhudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo la pili au adabu ya pili katika miongoni mwa adabu za kuamka kutoka usingizini. Adabu ya kwanza ni kumtaja Allah, kumshukuru Allah wakati unapolala na unapoamka. Na adabu ya pili ni kuyafungua mafundo ya shaitani kwa utaratibu aliotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adabu ya tatu miongoni mwa adabu za kuamka kutoka usingizini, atasawuk, kupiga mswaki. Atasawuk, kupiga mswaki ni jambo dogo sana, ni jambo dogo sana, lakini wapo baadhi ya watu linawaendesha mbio sana jambo hili na wala hawakumbuki katika hili. Wanalala na kuamka, thumma yantashiru ila amakinihim, wanastambaa wanaelekea katika maeneo yao, hawajali katika jambo hili, wakati ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam at-tasawwuf. Na alipendezesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mtu anapokwenda kuswali awe ni mwenye kudumisha na kupiga mswaki, lao si kwa kuonelea tabu jambo hili, alionelea kuwa litawashinda umma wake jambo hili na litafaradhishwa kwao, likabaki katika hali ya istihbab. Lakini katika adabu muhimu sana atasawuk, kupiga mswaki ni adabu ya tatu miongoni mwa adabu za kuamka kutoka usingizini. Fa fi sahihain, imekuja hadithi kutoka katika sahihi mbili, an Hudhaifata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Hudhaifa Allah amridhie, qala, amesema Hudhaifa, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qama min al-layl, anaposimama min al-layl, baada ya kutoka katika usingizi wa usiku, yani anapoamka, yashusu fahu, anasafisha kinywa chake. Yashusu ay yadluku asnanahu wa yunaqiha wa yunadhifuha, anasugua meno yake na kuyatakasa, kuyasafisha vizuri. Hivi unajisikiaje unaposoma Qur'an, unaposwali, unapotaja, unapoleta adhkari mbalimbali, hali ya kuwa kinywa chako kipo safi? Unajisikia vizuri na kinywa kinakuwa chepesi kuyatamka maneno, unakuwa mchangamfu kwenye kinywa chako, maneno yanatoka kwa wepesi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama kutoka katika usingizi wa usiku, yashusu fahu aifama, anasafisha kinywa chake bisiwaki, kwa mswaki. Kwa nini? Lianna an-nawma muqtadin litaghayyur al-fami, kwa sababu usingizi ni jambo ambalo linahukumiwa kufanya mdomo kubadilika harufu. Ukilala usingizi unaofanya mdomo kubadilika harufu, min al-azm, yani kutokana na kule kukaa kimya sana, kukaa kimya muda mrefu. Hata ukiwa macho wakati mwingine ukiwa kimya muda mrefu inapelekea kinywa kubadilika kuwa na hali ya uzito au na harufu. Kwa hiyo usingizi ni sehemu ambayo inahukumiwa kuwa inaweza kubadilisha kinywa chako harufu, lima yatasaad ilayhi min abkhari almaidda, kwa vile unavyopanda kutoka tumboni kwako Mvuke ule wa vyakula, livuke linalotoka tumboni linalopanda na kuja mpaka kwenye kinywa, alafu umefunga mdomo. Kwa hiyo ile vuke linazunguka kwenye kinywa na kufanya kinywa chako kubadilika hali. Kwa hiyo mswaki ndiyo kifaa ambacho kitaweza kukusafishia wewe kinywa chako, sio kidole. Mswaki wa mti au hii miswaki tunayotumia ya kisasa. Hii ni adabu ya tatu ambayo tunatakiwa kuifahamu na kuitabikisha, kuitenda, kuitekeleza kiasi cha juhudi zetu tulizokuwa nazo. Hadithi hii imetupatia faida zifuatazo. Ndani ya hadithi, yataakadu istihbabu siwak inda alqiyam min an-nawm, kumepatikana mkazo wa kupendezeshwa kupiga mswaki wakati wa kuamka kutoka usingizini. Faida ya pili, yataakadu istihbabu siwak inda taghayyuri raihatu alfam, imetiliwa mkazo kupendezeshwa kupiga mswaki wakati unapoona kinywa kimebadilika harufu. Hata ukiwa upo macho, unapoona kinywa kimebadilika harufu, basi inapendezeshwa kwa mkazo kupiga mswaki, qiyasan ala alqiyam min an-nawm, kwa kuipimia kiasi, kuchukulia kipimo kile kile cha kutoka katika usingizi. Faida ya tatu, hirsu sahaba radhiyallahu anhum, tumeona pupa ya masahaba Allah waridhie, ala naqli kulli aqwali nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya kunukuu kauli zote za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yadullu ala idhami mahabbatihim lahu sallallahu alayhi wasallam, kunukuu kwao maneno ya Mtume yote kutufikishia sisi kunajulisha kwamba wao wanampenda zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu inatokea watu wanawatia dosari masahaba, wanaona si lolote si chochote katika zile juhudi walizozifanya, huku ni kuwakosea adabu. Faida ya nne, shumuliyatu shari'ati alislamiyya li jami'i manahi alhaya. Tunafahamu katika hadithi hii kwamba kumbe sheria ya Uislamu imekusanya pande zote za maisha ya mwanadamu. Uislamu umemkusanyia mwanadamu pande zake zote za maisha yake, utaratibu wa maisha yake unavyotakiwa awe. Uislamu haujambakishia Muislamu utaratibu anaotakiwa kuishi nao. Faida ya tano, at-tasawwuk yakunu fil fammi kulli. Tumefahamu kwamba kupiga mswaki kunatekelezwa katika kinywa kizima. Kupiga mswaki kitendo chake kinafanywa kinywa kizima, al-asnan kuanzia meno, walitha na ufizi, walisan na ulimi. Sio kusafisha nje ya kinywa, kwa kuwa ni sehemu ambayo ukizungumza ndiyo inayokuwa wazi inaonekana. La, bali unatakiwa kusafisha kinywa kizima, meno nje na ndani. Litha, ufizi ni hizi kuta zilizozuia meno za nje na za ndani, za juu na za chini, na ulimi kadhalika unatakiwa kuusafisha. Faida ya sita, inayatu shari'ati alislamiyya bin nadhafa. Tumefahamu kuwa sheria ya Kiislamu imetilia umuhimu usafi, na ni katika adabu alislamia, adabu za Kiislamu zilizokuwa sahihi, mtu kuwa msafi. Hiyo ilikuwa ni adabu ya tatu na faida zake ndio hizo. Adabu ya nne ambayo ndio ya mwisho, iqadhu ahlahu liqiyami layl. Muislamu anatakiwa kuamsha familia yake, kumwamsha mke wake kwa ajili ya kusimama kisimamo cha usiku.
Anaposimama kuswali, kama yupo na mwenzake, yani ameoa, basi anatakiwa kumwamsha mwenzake, si kumwacha kitandani. Hii ni katika adabu za kuamka kutoka usingizini. Rawa Abu Daud, hadithi ameipokea al-Imam Abu Daud, jina lake Abu Daud ni Sulaiman ibn al-Ash'ath ibn Ishaq ibn Bashir ibn Shaddadi ibn Amr ibn Imran al-Azdi as-Sijistani. Amepokea hadithi bisanadin hasan, kwa sanadi iliyokuwa nzuri, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abu Hurairah Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu rajulan qama min al-layl. Rahimallahu rajulan, amrehemu Allah mtu ambaye qama min al-layl, amesimama kutoka usingizi wa usiku, yani baadhi ya nyakati za usiku ambazo ameamka akawa amesimama. Na hii ni dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni sifa nzuri kumsifia yule ambaye atafanya kitendo hicho. Mba Allah amrehemu yule ambaye atasimama usiku kwa mwanamme, fasalla, baada ya kusimama akaswali. Na swala la kusudiwa hapa ni at-tahajjud, swala ya usiku, tahajjud, qiyamul layl. Fasalla, akaswali, wa aikadha imra'atahu, na akamwamsha mke wake kuswali. Aikadha imra'atahu ay nabbaha zawjatahu min nawmiha, kumwamsha, kumzindua mke wake kutoka katika usingizi wake. Ima ni kuamka naye kaswali pamoja, au kaswali alafu ukamwamsha na yeye akaswali, lakini aula ndio bora zaidi ni kuswali kwa pamoja. Kwa hiyo Allah amrehemu yule mwanaume ambaye atasimama usiku kuswali tahajjud na kumwamsha mke wake. Fa in abat, akikataa mke kuamka, yani mtanaat anil qiyami li ghalabati an-nawmi wa kathrati al-kasal, yani akajizuia mwanamke kutosimama, labda usingizi mwingi au uvivu mwingi. Fa in abat, akikataa kuamka mke, nadaha fi wajhiha alma, akamnyunyizia katika uso wake maji, sio akamwagia, akamnyunyizia. Nadaha, akamnyunyizia, au akakamata maji kwenye kiganja kisha akampanguzia usoni, sio akamwagia maji. Nadaha fi wajhiha alma, akamnyunyizia katika uso wake maji. Lengo nini kufanya hivyo? Liyazula anha an-nawm, ili umuondokee usingizi. Walmuradu talatufi ma'aha, na makusudio ni kumhurumia, sio kwamba unamtesa, la, unamhurumia. Wasa'i fi qiyamiha li ta'ati rabbiha ma'aha amkan mahma amkan, na pia ni kufanya ile juhudi katika kumfanya yeye aweze kusimama kumtii Mola wake vyovyote iwezekanavyo. Yani kumnyunyuzia maji ni kumtaka asimame apate nguvu ya kutekeleza ibada, amtii Mola wake na yeye. Qila, pamesemwa khussa alwajhu bin nadhi, kwamba umehusishwa uso kunyunyiziwa maji, liannahu afdalu al-a'dha'i wa ashrafiha, kwa sababu uso ndio kiungo bora, ndio kiungo kitukufu. Wa bihi yadhhabu an-nawm wan-nu'as, na kupitia uso ukiunyunyizia maji ndiyo usingizi utaondoka. Sio unamnyunyizia maji kwenye mguu, mguu sio unaosinzia. Uso akthar min baqiyati al-a'dha, uso ndio unaobeba usingizi zaidi kulikoni viungo vingine. Wa huwa awwal.